Poa.
Lakini umeweza.
Thanks.
Yaani vile nimekuona siamini kama ni mimi. Yaani niko nchi nyingine.
Kwa nini?
Cute. Akisuri umbo. Angalia kafiga. Angalia kashia. Angalia tu mguu. Wow.
Haya, nishasema asante.
Sikubali tu kuwa wangu.
Vipi? Mbona tumekutana tu sasa hivi?
Yaani unajua damu yako na yangu already ishaingiana. So na feel tu like uko wangu. Yaani vile niko hivi nasikia tu uko wangu. Yaani it's like already tumeshakaa kwa ndoa. Yaani nimeona tu tunapanga ndoa. Sikubali tu ukuwe wangu.
Okay. Ni sawa, mimi sina shida eh.
Hmm?
Kama unataka basi mimi naweza kuwa wako. Lakini kwa shauri moja eh. Mimi nina kila kitu.
Hmm?
Wote tuna mali, naweza kupa mali, naweza kupa kila kitu.
Mali?
Yeah,
Hata mimi niko na mali.
yangu ufikie, eh? Namaanisha mali eh? Lakini tu kwa kitu kimoja eh? Iwe tu peke yangu, peke yangu. Wanielewa eh? Mimi sipendi kuchezewa chezewa eh? Wewe wanidanganya, niambie una mali.
Nakupenda na niko na kila kitu.
Hope tumeelewana. Niwe peke yangu, tuishi vizuri.
Sawa, haina shida. Msichana mrembo kama wewe sasa inaweza kataa vipi? Ni wewe peke yako ndio napenda kwa roho yangu. Yaani nimeamua kuwe wangu. Na hiyo nimeitolea kutoka kwa ndani ya roho. So sina shaka yoyote.
For sure.
Yes, of course.
Haya, mimi sina shida basi.
Aya, so nipatie namba ya simu.
Aka, mimi sina simu.
Hauna simu?
Sina simu lakini mimi ni wa huku tu tutakutana. Mimi mwenyewe nitakutafuta.
Tutanitafuta?
Nitakutafuta.
Sitaonana?
Haya.
Ni sawa.
Nitakutafuta.
Kiasi. Simpatie haya.
Haya. Tuonane.
Nini?
Ona hii kitu.
Enda
Ona hiyo.
brother, wacha mimi nikwambie kitu ya ukweli. Yaani wewe usione kama wewe ndio sasa unafurahisha kabisa.
Ah, ona kitu.
Yaani unapotea.
Anapotea vipi? Ona kitu.
Hii mambo ya kuchanganya changanya wasichana unapotea.
Ona kitu. Ona kitu. Mali safi.
Unajua rafiki yangu, acha nikupe ushauri wa bure. Hii mambo ya kuchanganya changanya wasichana si nzuri. Utapata msichana mbaya atakuumiza.
Ananiumiza vipi?
Unajua kuna magonjwa wewe.
Ah.
Bro, anakuambia hii mambo punguza. Msichana mwenyewe ameendaje kwani?
Kwani alikuwa anatembea hivi akienda hivi?
Sasa mimi tulikuwa tumefuatana naye.
Sasa amekuwa tu hapo tulikuwa tunafuatana hivi.
Mbona amekimbia?
Ah.
Sasa amekimbia.
Inaweza kuwa amekimbia huyo.
Ameendaje kwani?
Kwani alikuwa anatembea hivi akienda hivi? Amekuwa tu hapo tulikuwa tunafuatana hivi. Inaweza kuwa amekimbia huyo.
Ukweli ulinidanganya.
Niangalie vizuri kwa macho.
Mimi nakuona.
Inakaa uongo. Mimi nakaa kudanganya.
Mimi nakupenda. Love you. Hebu ni cheat.
Kila kitu itakuwa sawa. Hmm?
Okay, babe.
Usijali, mimi ni wako na nikitolea ni wako. Aha! Ni huyu tena. Ah!
Ni nini babe?
Si ni huyu.
Nani?
Huyu ndio yako hapa.
Sioni mtu hapa.
Leo mbona unanifuatafuata kila mara?
Wewe. Leo utanisikiza, si ndio?
Sina kusikilizanga kila mara, lakini sasa unanifuatafuata nikiwa kwa choo unanifuata, nikiwa wapi unanifuata. Sasa nitafanya nini?
Nilikupa vitu vyangu vichezee, si ndio?
Si vile unafikiria.
Unaongea na nani?
Huyu.
Ako wapi?
Huyu hapa.
Mimi sioni kitu hapa. Mimi sioni kitu hapa babe. Wewe nikaa uko sawa.
Mimi.
Wewe labda umechizika. Hebu niambie ukweli.
Mtu ndio umesimama naye hapa naona uko na macho ni huwezi uona.
Mimi nikaa hapa peke yangu.
Uko na macho kubwa hivi huwezi tumia kuona. Hakuna mtu ndio huyo amesimama.
Wewe kaa uko na vitu zako tu wewe.
Hapana.
Hapana, nina mimi sioni.
Sasa nataka nikufunze, si ndio?
Ndio huyu, ndio huyu huyu. Kwani huoni ndio huyu?
Mungu wangu.
Kila mara unanifuata, niende kwa duka unanifuata, kwa choo unanifuata. Unaona?
Unisikize, si ndio? Eh?
Best yangu tu. Huyu sina. Ni best yangu.
Unidanganya?
Ni best yangu babe.
Ni nini? Kumbe na date chizi na sijui. Hii ni mara tatu tukikutana na wewe unafanya vitu za ujinga kama hizi. Kumaanisha hata vitu ulikuwa unaniambia uongo.
Ona uoni.
Naona nini? Mimi sioni kitu.
Inapigwa hapa na unisaidia hata ndo mtu ndio amesimama hapa.
Wewe ni chizi, wewe ni mjinga kasi. Baki hapa na mashida zako. Wakuu, nimerudi tena. Mtihani mlionipa nimeifeli. Yule mtu ako na kizuizi. Naomba mniongezee nguvu tena kwa mara ya pili. Ninawaahidi nitatoa kafara. Nitawaletea kafara ikiwa mzima. Sitawaangusha.
Hiyo zawadi umpatie, umvalishe kwenye shingo lake, umvalishe kwenye shingo lake, na umwambie asivue tena, umwambie asivue. Sawa sawa.
Ndio mkuu. Are you serious?
Sana.
No.
Yaani nimeamua nikulete nitulie tulie na wewe huku.
Ungekuwa umenipa ungekuja kwetu.
Sikuja kwako.
Ukweli?
Nimekuleta hapa.
Babe.
Yes. Ndio maana nimeamua nikulete hapa, kuja tukie hapa kiasi. Oh, ah. Eka hapa. Hapa. Nice. Nafeel Fiti.
Poa. Babe, I have a surprise for you.
Yes, baby. Surprise.
Yes.
Really?
Yes.
Okay, gift me.
Close your eyes so that I can surprise you.
I can close my eyes.
Yes.
Okay, as long as I love you, let me close.
Babe, open your eyes. Surprise.
Wow.
Yes. Babe, hii ni zawadi yako.
Yes. Asante, ndio maana nakupenda sana.
Asante. But hakikisha hii zawadi usitoe kwa shingo yako. Kwa maisha yako yote. Kama unanipenda, ukweli usiwahi toa. Niahidi utaitoa.
Okay. Fine.
Umekubali?
It's okay.
Okay, this is the gold chain.
Gold one. Wow.
Is it smart?
Wow. Looks nice.
Love you.
Love you too. Love.
Niambie sasa. Niambie.
Ah, just look like nikupeleke sijui wapi. Hey, lakini this place is nice.
Even for me, I see it's nice.
It's nice.
Angalia mbele niangalie nyuma, sijaona mtu. Sasa niangalie hivi na kuona hapa, kwani umefikaje hapa?
Hapa ni kwetu.
Hapa.
Huku ni nyumbani.
Nyumbani?
Yeah.
Lakini nikiangalia kule nikiangalia huku sioni nyumba. Sasa nyumbani wapi?
Usijali, mimi naishi huku. Unajua nimekuja hapa na sababu moja, eh? Mbona nimekupa kila kitu, nimekupa mali, nimekupa nyumba, nimekupa chochote unachotaka mimi nimekupa. Alafu wewe unanicheat, mbona?
Hebu ni uongo. Mimi nikupromise. Nakupenda wewe peke yako kwa roho yangu. Sitaki kucheat na mwanamke yoyote.
Oh, wapingana, si ndio?
Nakwambia ukweli, siwezi kucheat. Nilikwambia nakupenda. Siwezi kucheat.
Wapingana?
Ukweli.
Mm. Okay, this is the gold chain. Ni nini?
Nice. Baby, I'm sorry, please. Sitarudia tena, please. Please. Baby, nini?
Umetoa wapi hiyo? Umetoa wapi?
Hii ni yangu. Baby.
Yeah, brother Jaden.
Yes, habari ya leo?
Niko salama kabisa. Nashukuru Mungu kabisa. Sijui mwelekeo wapi?
Nilikuwa napeleka shemeji yako kwa nyumba, tulikuwa tumetoka kwa matembezi huku.
Okay.
So nataka tufike kwa nyumba.
Oh, shemeji.